Umenibariki, asante Mungu.
Jamani, nimeona mkono wa Mungu. Jamani, mimi nimeona mkono wa Mungu.
Mkono wenye mamlaka.
Usinione naimba, nimeona mkono wa Mungu.
Msinicheke, msinicheke.
Niacheni nicheze, nimeona mkono wa Mungu. Jamani, nimeona mkono wa Mungu. Jamani, mimi nimeona mkono wa Mungu. Usinione naimba, nimeona mkono wa Mungu.
Msinishangae.
Niacheni nicheze, nimeona mkono wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la leo linahusu maombi. Maombi. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5. Taomba mtumishi Grace usomee. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amina. Nasoma Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana, akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Amina.
Amen. Hapa tunaona Hezekia alikuwa katika hali ya kuugua. Alikuwa katika hali ya kuugua. Sasa baadaye akawa amekata tamaa, alikuwa hayuko katika hali nzuri. Baadaye tunaona kwamba siku hiyo Hezekia akaugua, akawa katika hali ya kufa. Hezekia alikuwa katika hali ya kufa. Aliugua kiasi kwamba alikosa matumaini ya kwamba atapona. Hapa tunaona akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Kwa hiyo tunaona nabii Isaya alimfuata Hezekia akawa anamwambia kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa maana hatapona bali hatakufa kutokana na huo ugonjwa aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwamba moyo na kwa nilipo samani. Mstari wa 3 anasema kwamba nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana.
Tunaona kwamba Hezekia jinsi alivyokuwa akiugua na ule ugonjwa, aliingia kwenye kuomba, aliingia kwenye kumwomba Mungu amuondolee huo ugonjwa, maanake aliambiwa kwamba atakufa wala hatapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Hezekia jinsi alivyoingia kwenye kuomba, na sijui ni maombi gani aliyokuwa akiyaomba hayo. Alisema kwamba hapa, anasema kwamba Hezekia akalia sana sana. Kwa hiyo yatupasa tuombe, yatupasa kuingia katika kumwomba Mungu kwa jambo lolote lile ambalo unalohitaji, maana maombi ni silaha kwa mtu ambaye ameokoka. Yatupasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Pasipo maombi kwa mtu aliyeokoka hauwezi kuvuka, maana kuna mapito mbalimbali ambayo watu wanapitia, kuna majaribu ambayo watu wanapitia. Kwa hiyo yatupasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Yatupasa kumwomba Mungu sana sana pasipo kukata tamaa. Yatupasa kuomba asubuhi unapoamka, mchana, tafuta, tenga muda wako kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu. Usiku pia kabla ya kulala unatakiwa usali, umuombe Mungu, utafute uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kuwasiliana na Mungu pasipokuwa na maombi. Tuchukulie mfano mtoto mdogo katika nyumba anasoma shule. Unakuta kuna kitu kimeisha kinahitajika. Yamkini ni daftari limeisha au penseli imeisha, ufutio au kichongeo kimepotea. Kwa hiyo yule mtoto mdogo inamlazimu amfate baba au mama, amfate baba au mama, amwambie baba, kuna kitu kimeisha, eza ni daftari, peni au penseli. Kwa hiyo yule mtoto anapomwambia baba yake kwamba kuna kitu kimeisha, yule baba anachukua hatua ya kutoa fedha na kwenda kumtafutia mtoto nini anachokihitaji. Ndivyo hivyo sisi yatupasa kumuomba Mungu. Mungu hawezi jua wewe una shida gani hapo ulipo. Mungu hawezi jua wewe una tatizo gani hapo ulipo pasipo kukaa na kumuomba Mungu. Unapoingia kumuomba Mungu anajua kwamba huyu mtoto wangu ana shida ya kitu fulani. Kwa hiyo lazima atakusikiliza. Lazima atakusaidia. Kwa hiyo wewe ukikaa kimya hivi, Mungu hawezi kukusikia. Mungu hawezi akajua wewe una shida gani. Lazima uingie katika kumuomba Mungu pasipo kukata tamaa. Watu wengi wanakata tamaa wanapoona kwamba majibu yao hayajajibiwa. Unakuta anaomba anachoka, anaomba anachoka, anakata tamaa. Kwa hiyo pale unapokata tamaa tu, Mungu ndipo anapofanya muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akimuomba Mungu, japo yeye ni Mungu, japokuwa hakuacha kukata, hakuacha kumuomba Mungu. Alijitenga na wanafunzi wake, alikaa faragha, akawa anazungumza na nani? Na Mungu. Kwa hiyo na sisi yatupasa kuzungumza na Mungu, yatupasa kutafuta uso wa Mungu mara kwa mara. Kama Bwana wetu Yesu Kristo aliutafuta uso wa Mungu, alimuomba Mungu, na yeye alikuwa na uwezo wa kimungu. Kwa nini alikuwa anaomba? Kwa nini alikuwa anaomba na yeye alikuwa na uwezo wa kimungu? Ndipo na sisi yatupasa nini? Kunyenyekea mbele za Mungu kwenye kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunaona katika kumuomba Mungu, unakuta mtu ameomba, amemwomba sana Mungu, lakini anaona mbona Mungu anijibu? Huu ni mwaka wa kwanza sasa umepita, mbona Mungu anijibu? Unakuta sasa anaingia tena katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo Mungu pia tunaona kwamba anaweza akamtumia mtu kukuletea ujumbe wa majibu ya maombi yako. Tukiangalia mtumishi Isaya, tukiangalia jinsi mtumishi Isaya, Mungu alimwambia mtumishi Isaya kwamba nenda kwa Hezekia Nenda kwa Hezekia kamwambie mtumishi wangu kwamba nimeyasikia maombi yako. Kwa hiyo Mungu anamtumia mtu akuletee majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Nabii Isaya alivyoambiwa na Mungu, na Mungu alimwambia kwamba arudi kwa Hezekia. Alivyoenda kwa Hezekia, Isaya akamwambia kwamba Hezekia, Mungu anasema kwamba ameyasikia maombi yako. Unakuta kwenye kanisa tunashirikiana katika kumwomba Mungu, unakuta tunabebeana mizigo kwenye kuombeana. Sasa unakuta kwenye kikundi cha watu unakuta mtu Mungu amemjibu fulani kwamba nenda kamwambie Richard kwamba Eza Grace kapewa ujumbe na Mungu. Richard alikuwa na shida ya kupata kazi. Sasa walikuwa wote kwenye maombi pamoja. Lakini Richard yeye Mungu hakumjibu nani Richard moja kwa moja, bali alimtumia nani Grace kujibu maombi ya nani ya Richard. Kwa hiyo Mungu anatumia watu kujibu maombi yako. Kwa hiyo unapoletewa ujumbe na mtu fulani kwamba Mungu amenisemesha kwamba 1 2 3, ya kwamba kitu unachokiomba Mungu amekisikia, Mungu amejibu. Kwa hiyo unapoletewa ujumbe wa maombi ambao Mungu uliokuwa unayaomba, usikie ujumbe ambao mtu anayekuletea. Usiudharau ule ujumbe ambao mtu anaoleta kwako. Mara nyingi watu huwa wanadharau, wanapotezea. Kwa hiyo hatupasa kusikia ujumbe ambao Mungu amepitisha kwa mwenzako ambao mlikuwa mnashirikiana nao katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Zaburi ya 81 mstari wa 10. Zaburi 81 mstari wa 10. Grace, unaweza kusoma.
Amen. Kitabu cha Zaburi ya 81 mstari wa 10, naye nasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri, fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba Mungu anasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Kwa hiyo Mungu hapa anataka ufumbue kinywa chako ili ajaze yale ambayo unahitaji. Kwa hiyo unatakiwa uwe unaomba, umwambie Mungu nahitaji kitu fulani, nahitaji 1 2 3. Naomba unisaidie Mungu, niko mbele ya uso wako, peke yangu siwezi. Nakuhitaji Mungu wangu na Baba yangu, shuka, naomba unisaidie. Nahitaji jambo fulani Mungu kapata kwenda kulifanikisha. Kwa hiyo unapofumbua kinywa chako, Mungu anakijaza. Mungu anakupa yale yote ambayo Mungu unayo yahitaji. Kwa hiyo usikae kimya, utafute uso wa Mungu sana kwa bidii pasipo kukata tamaa. Endelea kumwomba Mungu, endelea kutafuta uso wa Mungu, fumbua kinywa chako ili Mungu aweze kujaza yale unayo yahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tukisoma kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Amen. Nitasoma Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, ombeni bila kukoma. Amina.
Amen. Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatupasa kuomba bila kukoma, pasipo kuchoka. Omba bila kukoma. Anasema kwamba bila kukoma.
Bila kukoma. Yaani unatakiwa uombe. Yaani unapoingia kwenye madhabahu unakuta bado mtumishi hajasimama kwenye madhabahu. Unatakiwa ukae, utafute uso wa Mungu faragha, tenga muda wako, omba. Ukiwa nyumbani omba, usikate tamaa. Ombea jambo lako mpaka ulipate. Yaani usikate tamaa. Kama unaomba kwa habari ya mke, mme, yaani omba kwa habari ya uzao wako, omba. Unahitaji mtoto, omba, usikate tamaa. Yaani endelea kuomba mpaka unaona majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pia katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza.
Amina. Nitasoma Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Naye inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Amina.
Amen. Neno la Mungu linasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo hapa tunaona Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia watu kwa mfano, akawaambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo yatupasa kumwomba Mungu siku zote kwenye maisha yetu bila kukata tamaa. Usikate tamaa mpendwa, usikate tamaa kwa kile unachomwomba Mungu. Usichoke, endelea kumwomba Mungu. Usikate tamaa. Usikate tamaa ukamwachia shetani akupige. Kwa hiyo inakupasa kumwomba Mungu, yaani endelea kumwomba Mungu, usikate tamaa. Neno la Mungu la kwamba usikate, neno la Mungu linasema kwamba usikate tamaa katika kumwomba Mungu. Haitupasi tukate tamaa. Watu tuliookoka tunaomjua Mungu, haitupasi kukata tamaa katika kumwomba Mungu. Unapokata tamaa pale unapomuomba Mungu, pale unapokata tamaa tu hivi, adui anakupiga. Adui anakamata nafsi yako, anakufunga, unashindwa kuomba, unashangaa unarudi nyuma, tunashangaa fulani mbona amebadilika, mbona fulani yuko hivi, mbona sio kama yule ambaye tunamjua. Kutokana na nini? Umeomba sana lakini unaona kwamba majibu hupati, unakata tamaa. Unapokata tamaa, shetani yuko anakufuatilia, yuko karibu yako. Kwa hiyo unapokata tamaa na yeye anakupiga. Anakupiga na anaikamata nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kumwomba Mungu wapendwa. Tusikate tamaa, tusichoke. Kama Bwana yetu Yesu Kristo alikuwa akimwomba Mungu, na sisi ni binadamu, yatupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa somo la leo ambalo nimeandaliwa na Roho Mtakatifu la maombi. Twende mbele za Mungu, alafu tutaingia katika kipengele cha maombi. Mtakatifu Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu, ninakushukuru Baba kwa upendo wako. Ninakushukuru Baba kwa rehema zako na fadhila zako. Asante Mungu wangu na Baba yangu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Ninakushukuru kwa somo la leo. Asante Mfalme amani, asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako uliokuwa pamoja nami. Nami ninazidi kuliinua jina lako na kulitukuza, maana wewe ni Mungu unayeweza yote. Maana wewe ni Mungu unaifanya, maana wewe ni Mungu unaitenda. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi hata tunapoingia katika kipengele cha kuomba kwa ajili ya kutafuta uso wako na kutujibu yale ambayo Baba tunayohitaji mbele ya uso wako. Karibu Roho Mtakatifu mahali hapa tulipo. Tamalaki tawala mfalme amani. Tamalaki tawala e Bwana uketie mahali pa juu palipoinuka. Tunawakaribisha malaika kwa Baba kwa pamoja nasi. Malaika wanaohusika na maombi wakashuke mahali hapa. Malaika wa uponyaji wakashuke mahali hapa. Malaika wa kazi wakashuke mahali hapa. Malaika ambao Mungu anahusika na ndoa wakashuke mahali hapa. Wakakusanye maombi yetu na kuyaleta mbele ya uso wako mfalme amani. Katika jina lako Yesu Kristo Nazareti mwana hai. Asante Mungu wangu na Baba yangu, nikiomba ya kwamba umenisikia. Amen.